Kocha wa Simba Fadlu Davids amesema mafanikio ya timu yake hayawezi kumtegemea mchezaji mmoja pekee katika kufunga mabao. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Fadlu alisema kuwa lengo lake ni kuhakikisha kila mchezaji anachangia ushindi, iwe ni washambuliaji, viungo au mabeki. Nikimnukuu amesema, "Tunataka mabao yatoke kutoka kila upande wa timu, kila mchezaji ana jukumu la kuhakikisha timu inapata ushindi kwa kufunga." Mwisho wa kunukuu. Kocha huyo ameweka msisitizo wa kuongeza ushirikiano na mipango madhubuti ya timu nzima, akiamini kuwa mbinu hiyo itazidi kuimarisha safu ya ushambuliaji na kuleta matokeo bora kwa Simba. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la walinzi wake kufanya vurugu na kuvunja mlango na kioo cha dirisha la ofisi ya meneja msaidizi wa uwanja wa CCM Kirumba, wakilazimisha maofisa wa Pamba na wa uwanja waliokuwa ndani ya ofisi hiyo kutoka nje wakati timu ya Simba ikiendelea na mazoezi. Vurugu hizo zilitokea siku moja kabla ya mchezo wa Ligi Kuu Bara kati ya Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club kuchezwa jijini Mwanza Novemba 28. Klabu ya Simba italazimika kulipa gharama za uharibifu uliofanywa na walinzi hao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Klabu ya Pamba ya Mwanza imetozwa faini ya shilingi